Koga has been playing the Nyatiti since the age of 15, influenced by his grandfather, a renowned Nyatiti player.
People are looking at her. People are looking at
Eric Omondi, who we saw give Mr. Seed 1 million Kenyan shillings cash, as in hivi.
Deal. Wonderful, wonderful album mazee, imebless watu wengi, tukasema tutambless na 1 million na hiyo siku imefika buda. What,
Now, Eddie Butita is the first ever writer, Swahili writer rather, to write for Netflix.
Madam ya kutesa caretaker. Ya kutesa caretaker.
He has been signed. He has signed a deal with one of the biggest brands, clothing brands in the country.
Oh, munafekanga, munajifanya beste zangu, na kwa DM ya mawife na wapatanga, na munaniletea scandal kwa muziki, munataka kunimadanga. Wengine walisema nimeisha kimzi.
Kitendawili cha maisha Kate, hata sijui nitakutegua upande gani.
Lakini pia ni afadhali angalau kuna utulivu wa nafsi saizi.
Kwa hivyo hata hivyo ukifa naweza kupata hapa.
Pengine kama wewe utakuwa hai.
Mimi nitakuwa hai, mimi sifi leo.
Nataka kuja kwako.
Na simu wewe.
Mamangu angekuwa hai yote singekuwa hivi.
Nakuacha tupumzike. Wajua mimi hata kesho nitarauka kwenda polisi. Yule Zari pia hahitaji mtu kukaa naye.
Tell Victoriano that there will be no deal unless he agrees on the price I set. Let's see if he's really in control of this like he says he is.
You are what you are now, thanks to Vicente's support. He did everything for the sake of our family, Eduardo.
Those Mendozas declared war on me years ago. Eduardo is my enemy, Cassandra. There is no way you're going to work for him. Is that clear?
I want you to stop this nonsense and start thinking about how you're going to make Deanna marry you.
You know you have something that belongs to me, and I think I want it back.
Abantu ba Minto mbuya more.
Your favorite Ekegusii station, Minto FM, is now at your doorstep. Enjoy the hottest Kisii music, informative and entertaining shows, and reliable news only on Minto FM. Tune in to Minto FM on 91.7 FM in Nyamira, Kisii, and its environs.
Minto FM, enyakanga ey'abakozi.
Mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2021, ambapo hii leo mtazamaji niko peke yangu, lakini hapo kesho utakuwa na mwenzangu Bonnie Musambi. Kwenye taarifa zetu leo mtazamaji, tumekuandalia taarifa nyingi zilizojiri hii leo, zikiwemo taarifa kuhusiana na kesi na aliyeuawa wakili aliyeuawa Willy Kimani, na vile vile taarifa kutoka kule Rwanda na taarifa nyingi za spoti na biashara. Lakini kwanza mtazamaji, tupate vidokezo. Wakenya wawili waelekea mahakamani kubatilisha bei za sasa za mafuta. Nyongeza ya karo vyuoni yaacha wazazi na wanafunzi wakisononeka.
They were communicating in sign as if the other one wanted to fight the lady. So the anxiety, all the students of pupils came out. We could not contain the situation.
Na masomo yasitishwa shuleni Migori baada ya wanafunzi watano kupagawa na mapepo. Na mtazamaji, karibu tuweze kukujuza taarifa zilizojiri hii leo. Mie ni msomaji wako Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Ann Wangechi. Kumbuka vile vile unaweza kutupata pale Facebook na Twitter @KBC Channel 1 na @Sarafin_Robi. Tukianza ni kwa pendekezo la nyongeza ya karo katika chuo kikuu cha Nairobi limeibua hisia kali na kilio miongoni mwa wanafunzi na wazazi ambao sasa wanataka hatua hiyo kutupiliwa mbali kutokana na hali mbaya ya kiuchumi. Naibu chansela wa chuo hicho Profesa Stephen Kiama hata hivyo alitetea hatua hiyo ya kuongeza karo akisema inanuia kuboresha huduma ya masomo. Baadhi ya kozi zimeathirika kwa nyongeza ya karo hadi asilimia 147.
Sisi tulikuja tukijua the fee is affordable, both for the academics and for the hostel, but unfortunately the fee is thrice what has been used to be paid here.
Mi nilikuwa nafikiri nalipa kwa semester moja ama mbili, zingine naenda kutafuta juu niko na watoto wengine shule ma secondary school, high schools. Nalipa kidogo kidogo, ikifika mwisho wa mwaka nipate nimeshamaliza hiyo pesa yote, mtoto afanye mtihani.
Any activity we initiate in the university, we must cost it. And we cannot burden the government on activities we have started ourselves. Okay? So you have started accommodation, you have started this, you must take care of those things. You have started more programs, therefore you need more teachers. Then you go to government to say they must pay. No, we are a responsible university. And as a result, we said, as a university council, that it's important to ensure that those who join us, because there are many, that they also pay for the services that they receive from the university. We don't want anybody to miss education at the University of Nairobi. So we will support them, even if it means giving them some work in what we call work study program, to ensure that they can do some work and earn a little money to pay. And then also others will provide for them that they can pay in installments based on their ability to pay. So we have put all these mechanisms in place.
Na mtazamaji, tuelekee mahakamani ambapo maafisa wane wa polisi na mshirika wao wanadaiwa kuhusika na mauaji ya wakili Willy Kimani sasa wana kesi ya kujibu. Kesi dhidi ya watano hao waliofika mbele ya Jaji Jessie Lesiit itasikizwa kuanzia siku ya Jumatatu wiki ijayo. Afisa wa polisi Frederick Leliman, Stephen Cheburet, Sylvia Wanjiku, Leonard Mwangi na mshirika wao Peter Ngugi sasa wana kesi ya kujibu kuhusu mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri.
From defense.
Upande wa mashtaka uliwategemea mashahidi 46 kubainisha jinsi watatu hao walitekwa nyara tarehe 23 mwezi Juni mwaka 2016 baada ya kuondoka katika mahakama ya Mavoko ambako walihudhuria kesi. Washtakiwa wana jumla ya mashahidi 16 ambapo wanatarajiwa kuanza kujitetea tarehe 27 mwezi huu.
So the defense will commence on Monday 27th, and that's for the week. To facilitate the defense, I've ordered for the witness summons for all the witnesses indicated by their counsels, which is on record, as per the record.
Wakili wa marehemu Profesa Ben Sihanya ametaja uamuzi huo kuwa wa haki na uliojiri kwa wakati ufaao, huku akihimiza kusikizwa kwa kesi hiyo haraka.
Fortunate that we have taken 5 years and counting, but we must also appreciate Judiciary that they have also tried to do their best. So all of us really need to just continue working hard with the judiciary to make sure that at least we finish the next phase.
Nayo familia hiyo ilisimulia jinsi ilivyofedheheka kutokana na kucheleweshwa kwa kesi hiyo.
Miaka 5 imeisha na sasa tuko kwa sixth year. Muiruri family tuna hope iishe hii mwaka. Unaweza pata ina family kuna hata watu hugonjeka sukari, pressure, like parents hawawezangi kuhandle hiyo uzito wa mtoto kupotea na kupotea na hii njia.
Hivyo ulipata wengine wamegonjeka, wengine kujidumu sasa katika hiyo hali ya ugonjwa imekuwa ngumu sana. Every now and then you are in hospital, you are hospitalized.
Mtazamaji, tukisalia mahakamani ni kwa watu wawili wamewasilisha kesi mahakamani wakitafuta kubatilishwa kwa uamuzi wa kamishna mkuu wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kuongezwa ushuru kwa bidhaa za mafuta. Jaji wa Mahakama Kuu James Makau ameidhinisha ombi hilo kuwa la dharura na kuwaagiza walalamishi kuwakabidhi washtakiwa 7 agizo hilo, miongoni mwao mawaziri wa fedha na petroli na kawi, kufikia mwisho wa siku hii leo. Kesi hiyo itaanza kusikizwa siku ya Jumatatu ijayo tarehe 27 mwezi huu.
Uamuzi wa halmashauri ya udhibiti wa kawi na petroli wa kuongeza bei ya mafuta kwa shilingi 8 zaidi umekashifiwa vikali sio tu na wananchi ambao tayari wamelemewa na mzigo wa gharama ya juu ya maisha, lakini pia wanasiasa. Mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati amewasilisha ombi kwa spika akitaka kuahirishwa kwa shughuli za kawaida za bunge hapo kesho ili kujadili kuongezeka kwa bei ya mafuta, huku chama cha ANC cha Musalia Mudavadi pia kikiashiria kuwa na mipango ya kuwasilisha hoja bungeni kujadili swala hilo. Hivi leo watu wawili walifika mahakamani kutafuta agizo la kuzuia utekelezaji wa uamuzi huo, wakisema Wakenya wengi hawawezi kuimudu. Kupitia wakili Kenneth Amondi, wawili hao Isaiah Luyara Odando na Wilson Yata wanadai kuwa uamuzi wa kuongeza ushuru wa mafuta, ingawa haujaidhinishwa na waziri wa fedha Ukur Yatani, uliafikiwa bila ushirikishwaji wa umma na kwamba ni pigo kubwa kwa Wakenya wanaotaabika maishani kufuatia ujio wa janga la COVID-19. Walalamishi hao pia wanaitaka mahakama kuamua kwamba bunge limezembea katika wajibu wake kwa kushindwa kudhibiti matumizi ya serikali na kuruhusu kuongezwa kwa ushuru. Jaji wa mahakama kuu James Makau ameidhinisha ombi hilo kuwa la dharura na kuwaagiza walalamishi kuwakabidhi washtakiwa 7 agizo hilo, miongoni mwao halmashauri ya ukusanyaji ushuru, kamishna mkuu wa KRA, halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi, mawaziri wa fedha, petroli na kawi, spika wa bunge la taifa na bunge pia, kufikia mwisho wa siku hivi leo. Kesi hiyo itasikizwa Jumatatu ijayo. John Jacob Kuria.
Mtazamaji, na sasa kwenye ulingo wa siasa ni kwa baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya. Mtazamaji, kutoka Mlima Kenya wanasema wako tayari kushauriana kuhusu kupewa nafasi serikalini na vyama vinavyotaka uungwaji mkono kutoka eneo hilo. Kwenye mkutano ulioandaliwa leo, kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua aliteuliwa hatibu wa kundi hilo. Viongozi hao hata hivyo walisimama kidete kwamba hawatavunjilia mbali vyama vyao chini ya kongamano la umoja wa eneo la Mlima Kenya.
Kundi la viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya limelegeza msimamo wa kutaka asilimia 40 ya umiliki wa serikali ijayo, wakidai kwamba wako tayari kushauriana na viongozi wenye maono sawa wanapotafuta washiriki wa muungano utakaoshinda uchaguzi mkuu. Wakati wa kongamano ambalo lilileta pamoja makundi tofauti, kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua aliteuliwa kuwa hatibu mkuu, huku akijukumiwa kushauriana na viongozi wengine wenye maono sawa kubuni muungano utakaoshinda uchaguzi.
This forum has today unanimously chosen the Honorable Martha Karua to be our official convener and our spokesperson.
Hatua hiyo ikifuatia matakwa ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ambaye alikuwa amewasilisha matakwa kadhaa ikiwa ni pamoja na wadhifa wa naibu wa rais na asilimia 40 ya viti serikalini kwa eneo hilo.
We have seen in the history of our country that monolithic parties become oppressive. The other issue is security of the person and property. And these, like the issue of democracy and multipartyism, are issues that actually apply to the entire country. But as a region, we have flagged them off as our priority issues.
The third issue is the issue of representation. We want equity in representation. The fourth issue is equity in sharing of resources and development. And these are issues that apply to the rest of Kenyans. It is our
Nobody should stop any community of interest to come together, sit together, eat together, and articulate their issues. So that's all what we are discussing.
The interests of the mountain are paramount to ourselves as we think as Kenyans.
Lakini kundi lingine huko Kiambu linasema wakati wa kampeni haujawadia na linawataka viongozi kukoma kuhubiri siasa za chuki dhidi ya chama cha Jubilee.
Jubilee iko na Jubilee Kiambu iko timamu.
Of abusing others, giving false information because you want to join another party. We restrain that as a party.
Wakati huo huo, mbunge wa Kathiani Robert Mbui ameunga mkono maaskofu wa makanisa kwa hatua yao ya hivi majuzi ya kupiga marufuku wanasiasa kwenye madhehebu kanisani. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.
Mtazamaji, sasa tuelekee kule Migori ambapo masomo yalisimamishwa leo katika shule ya msingi ya Nyamunda huko Migori baada ya wanafunzi watano kuripotiwa kupagawa na mapepo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Frederick Tabu amesema wanafunzi hao walizimia wakati wa gwaride ya asubuhi na kuibua hofu katika shule hiyo.
We could not contain the situation because there are around 6 girls who are affected. So we could not contain learning because it was now noise within the class, within the school compound, children, the pupils crying. Learning could not go on. So I had to release them and I sent them home to go and call their parents.
Wale watoto wenye wamekuwa wameathiriwa ndio wangekuwa kando, alafu wengine waendelee tu na masomo yao. Kwa maana hayo yenye yanasemwa ya kwamba eti sijui nini na nini, sijui mara wanalilia, sijui kuna walimu wengi, mwenye ako na evidence hakuna hata mmoja.
Naam, tunawatakia wanafunzi hao afueni. Na kwa taarifa hiyo mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Basi ndugu zanguni, muwe na usalama, tuweke nchi yetu katika hali njema, tumalize uhalifu wote, uhalifu wa wizi, wa unyang'anyi, tuumalize katika nchi yetu tukufu. Tufanye kazi kwa bidii, kila mtu ajipatie mali yake mwenyewe.
Tell Victoriano that there will be no deal unless he agrees on the price I set. Let's see if he's really in control of this like he says he is.
You are what you are now, thanks to Vicente's support. He did everything for the sake of our family, Eduardo.
Those Mendozas declared war on me years ago. Eduardo is my enemy, Cassandra. There is no way you're going to work for him. Is that clear?
I want you to stop this nonsense and start thinking about how you're going to make Diana marry you.
You know you have something that belongs to me and I think I want it back.
Kitendawili cha maisha, Kate, hata sijui nitakutegua upande gani.
Lakini pia ni afadhali angalau kuna utulivu wa nafsi saizi.
Kwa hivyo
Hata hivyo ukifa naweza kupata hapa.
Pengine kama wewe utakuwa hai.
Mimi nitakuwa hai, mimi sifi leo.
Nataka kuja kwako.
Na simu wewe.
Mamangu angekuwa haya yote singekuwa hivi.
Nakuacha tupumzike. Wajua mimi hata kesho nitarauka kwenda polisi. Yule Zari pia hahitaji mtu kukaa naye.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kwa Mahakama Kuu imetaja kuwa kinyume cha sheria ushuru wa 1% unaotozwa wenye biashara ndogo ndogo na kusitisha utekelezaji wa ushuru huo, ikisema ni ulipaji ushuru maradufu. Hata hivyo, halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA imesema itaelekea kwenye mahakama ya rufani kupinga uamuzi huo. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Ushuru huo wa 1% unaotozwa kwenye biashara ndogo ndogo ulipendekezwa kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2020 na ulianza kutekelezwa mwezi Januari mwaka huu. Katika uamuzi wake kuhusu rufaa iliyowasilishwa na chama cha wenye baa huko Kitengela, Jaji George Odunga alisema ushuru huo unawalimbikiza Wakenya mzigo zaidi, kwani wenye biashara wanaopata hasara hawajasazwa.
Accordingly, I find merit in the petitions and I issue the following orders. A declaration that Section 12D of the Income Tax, as introduced by the Finance Act 2020 and amended by the Tax Laws Amendment Act 2020, violates Article 201B1 of the Constitution and is null and void.
Hata hivyo, halmashauri ya KRA imesema inanuia kupinga uamuzi huo kwenye mahakama ya rufaa ili endelee kuangazia upya sera za malipo ya ushuru kuhakikisha kila Mkenya analipa ushuru. Wakati huo huo, Kenya kwa sasa ina wafanyikazi milioni 1.2 wanaojipatia shilingi 10,000 kila mwezi kutokana na huduma za kimtandao, idadi inayozidi kiwango kilichowekwa na serikali cha wafanyikazi milioni 1 wanaojipatia riziki kutokana na kazi za kidijitali. Waziri wa Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Joe Mucheru amesema mafanikio hayo yametokana na ushirikiano kati ya sekta ya umma na kibinafsi wa kujumuisha vijana zaidi kwenye ajira za kidijitali.
That we can be the freelancing headquarters of the world because our young people are many. We are within the Smart Africa initiative, or where now we've got about 37 African countries together. And in the single digital market, we can lead. We have some serious companies that are already deploying the technologies that we need to be able to take us to the next level.
Hatimaye, Chuo Kikuu cha Moi kimezindua kilimo cha matunda aina ya tufaa ili kujiongezea mapato. Mwenyekiti wa baraza la Chuo Kikuu cha Moi, Profesa Humphrey Kimani Njuguna, amesema ametambua miradi kadhaa ya kujiongezea mapato ili kufadhili mipango yake ya kimasomo.
Our target is to grow about 1,000 acres, and 1 acre is supposed to give us about 79 million in 4 years' time on maturity.
Victoriano that there will be no deal unless he agrees on the price I set. Let's see if he's really in control of this like he says he is.
You are what you are now, thanks to Vicente's support. He did everything for the sake of our family, Eduardo.
Those Mendozas declared war on me years ago. Eduardo is my enemy, Cassandra. There is no way you're going to work for him. Is that clear?
I want you to stop this nonsense and start thinking about how you're going to make Deanna marry you.
You know you have something that belongs to me and I think I want it back.
Karibu sasa mwanaspoti, tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Tunaanza kwa raga na ni kwamba timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande Shujaa ilinyakua nishani ya fedha kwenye michuano ya Vancouver Sevens baada ya kushindwa alama 38-5 na wakinzani wa jadi Afrika Kusini. Kamati ya ushauri ya kikosi hicho inajitahidi vilivyo kuhakikisha kuwa inaunda kikosi thabiti kabla ya michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2022 mjini Birmingham na Kombe la Dunia jijini Cape Town.
Kenya and South Africa, the slow walk out onto BC Place and a warm round of applause.
Hii ilikuwa fainali ya kwanza kati ya timu za bara Afrika tangu makala ya mwaka 2008 jijini Adelaide na ya pili kwenye historia ya mashindano hayo, huku Angelo Davids wa Afrika Kusini akifunga try mbili baada ya safu ya ulinzi ya Shujaa kukosa kumakinika. Alvin Otieno alirejesha Shujaa mchuanoni, lakini Afrika Kusini almaarufu Blitzboks ikautawala mchuano huo, huku try zaidi kutoka kwa Sokiasa Makata, Christy Grobela, Ronald Brown na Darren Adonis zikihakikishia ushindi wa alama 38-5.
South Africa, HSBC, Canada Sevens champions 2021.
Aidha, Shujaa ni ya pili jedwalini kwa alama 18, alama mbili nyuma ya vinara Afrika Kusini. Kenya ilikuwa imeshinda Ireland alama 38-5 kwenye nusu fainali na Marekani alama 19-14 kwenye robo fainali
Bursting through here now is Amunga for Kenya. Whoa, that was fast and furious from Kenya.
baada ya kuzishinda Uhispania na Mexico alama 17-5 na alama 45-7 kwenye mechi za kundi, licha ya kulemewa alama 33-14 dhidi ya Afrika Kusini.
The big Alvin Otieno. Otieno has a race. The big Buffalo chased by the mullet all the way, but it's Kenya that is going to win the race. Alvin Otieno.
Kenya itarejea ugani jijini Edmonton tarehe 25 hadi 26 mwezi huu.
Tukisonga mbele ni kwamba timu ya taifa ya wanawake ya mpira wa wavu Malkia Strikers ilirejea nyumbani leo baada ya kunyakua nishani ya fedha kwenye mashindano ya bara Afrika jijini Kigali nchini Rwanda. Kenya ilishindwa na mabingwa tetezi Cameroon seti 3-1 kwenye fainali.
Malkia Strikers ilishindwa kujikomboa baada ya ushindi dhidi ya Kameruni kwenye mechi za hapo awali licha ya kulazimishwa seti ya 4 kwenye fainali. Kenya ilipoteza seti za kwanza mbili kwa alama 25-21 na alama 25-23 mtawalia kabla ya kuibuka mshindi wa alama 25-15 kwenye seti ya tatu. Hata hivyo, Kenya ilishindwa kuwapiku mabingwa hao watetezi huku ikipoteza seti ya 4 alama 25-23. Nahodha Mercy Moim, Gladys Ekaru na Sharon Chepchumba ni miongoni mwa wachezaji waliotuzwa kwa kuonyesha mchezo ulioimarika. Kenya na Cameroon zitawakilisha bara Afrika kwenye mashindano ya dunia yatakayoandaliwa mwaka ujao nchini Uholanzi. Daniel Mwendwa.
Timu ya Kenya iliicharaza Somaliland mabao 5-2 kwenye mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki ya walemavu katika mchuano wa kuwania nafasi ya 9 na 10 ulioandaliwa uwanjani Kasarani hapa jijini Nairobi. Mshindi wa mashindano hayo ambayo yanajumuisha timu 12 atajikatia tiketi ya kuwakilisha bara Afrika kwenye michezo ya Olimpiki kwa wachezaji wasio na uwezo wa kusikia itakayoandaliwa nchini Brazil mwezi Disemba mwaka huu.
Kilonzo aliweka Kenya kifua mbele kwenye dakika ya 14 kabla ya Philip Kirui kuongeza la pili dakika 10 baadaye. Somaliland ilipoteza nafasi za wazi kwenye dakika za mwisho za kipindi cha kwanza, huku Mwindi Mwewa akifungia Kenya bao la tatu. Kwenye kipindi cha pili, Bashir Yahya alifungia Kenya bao la 4, huku Somaliland wakifunga bao lao la kufutia machozi kupitia Hamed Siad. Kenya iliendelea kuonyesha makali yao huku wakifunga mkwaju wa penalti kupitia Gaspar Hasituha. Hamed Siad aliongeza la pili kwa Somaliland kwenye dakika ya 85. Huku mechi hiyo ikikamilika mabao 5-2, Kenya ilichukua nafasi ya 9 huku Somaliland wakiridhika na nafasi ya 10. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Tukiangazia mpira wa kikapu ni kwamba timu ya taifa ya wanawake ya mpira wa kikapu ilionyesha mchezo bora huku ikitoka nyuma na kuishinda Cape Verde alama 61-58 kwenye mechi yake ya pili ya kipute cha taifa bingwa barani Afrika jijini Yaounde nchini Cameroon. Timu hiyo almaarufu Lionesses ilipoteza mechi yake ya kwanza alama 74-50 dhidi ya wenyeji Cameroon.
Kenya Lionesses ilijipata nyuma alama 33-28 katika muda wa mapumziko, lakini ikajitahidi kwenye robo mbili za mwisho na kuandikisha ushindi wake wa kwanza katika kundi A na kuhuisha matumaini yake ya kufuzu raundi ijayo.
Otieno, good pass into the post. Akinyi can't close it out. She gets her own rebound, puts it back up. And Christine Akinyi gets up on the scoring board. 5 seconds on the shot clock. Fernandes to Leital. Leital with a dribble jumper. Yes, at the buzzer.
Victoria Reynolds alikuwa mchezaji bora wa Kenya huku akiandikisha alama 17 na kuongeza alama 5 na kusaidia alama 5 nyingine, naye Christine Akinyi akaandikisha alama 14. Mercy Wanyama alisawazishia Kenya huku ikiwa nyuma alama 55-56 dakika mbili zikisalia. Hata hivyo, Cape Verde ilirejea uongozini kupitia kwa Onela Livramento kabla ya Christine Akinyi kusawazisha mchuano huo alama 58-58. Selina Okumu aliongeza alama moja baada ya Monalisa Mendes kucheza visivyo kabla ya Akinyi kuhakikishia Kenya ushindi huku akitikisa wavu na kuzoa alama 3.
Wakenya wenzangu, nashukuru kwa support ile mmetupatia, zidi kutupatia hiyo support. Sisi tutazidi kung'ang'ana hapa kucheza na ushindi tutawaletea.
Mtazamaji, kufikia hapo nakamilisha Darubini Michezo. Sasa nakurejesha kwake Sarafina Robi akamilisha Darubini kama kawaida. Wengi waniita Karanja David ama ukipenda KD. Kwaheri.
Naam, shukran sana KD kwa taarifa hizo za spoti. Mtazamaji, kwingineko ni kwa Rais Uhuru Kenyatta amesema Kenya imepiga hatua kubwa katika kuafikia malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Rais hata hivyo amesema Kenya itaendelea kufululiza ili kuafikia upeo hata zaidi wa kimaendeleo.
The pandemic has stalled and in some cases even reversed the tremendous gains on achieving the SDGs. I want today to reaffirm Kenya's commitment to the SDGs and to ensuring that we maintain the implementation momentum that we started with. Kenya developed a country SDG roadmap in the year 2016, which was then integrated with our national development agenda through our medium-term plan. Additionally, my administration has sharpened the economic policy by prioritizing action in sectors with the greatest multiplier effect on the economy, these being namely affordable housing, manufacturing, universal health coverage, and food security and nutrition.
Naam, na kwenye sekta ya elimu mtazamaji, ni kwa waziri wa elimu Profesa George Magoha kwa mara nyingine ametetea mfumo wa elimu CBC akisema utekelezaji wake utaendelea kama ilivyopangwa. Waziri amesema mfumo huo hauwezi kusimamishwa na watu wachache ambao wamekataa makusudi kutambua manufaa yake.
Tupeleke kotini, we are going to meet you there. But I can assure you as a fullback, my mandate. And I think His Excellency must have also seen mimi ni sura mbaya kidogo. So when I say mpira haipiti, haitapita.
What we are saying as parent leaders is, let the judicial proceed, but we will state our stand that many parents of this country, more than 10 million, are in support of CBC.
Na kwingineko ni kuwa baadhi ya viongozi wa dini sasa wanadai kwamba baraka bora zaidi Wakenya wanaweza kupokea wakati wa maadhimishi ya mwaka huu ya siku ya kimataifa ya amani na mshikamano kati ya rais na naibu wake. Viongozi hao wanasema kuwa kuzorota kwa uhusiano kati ya wawili hao kumeathiri utoaji huduma.
Kenya kesho itaadhimisha siku ya kimataifa ya amani na miito inaendelea kutolewa kwa viongozi wakuu wa kisiasa kuungana.
That prayer.
Viongozi wa dini wanasema Wakenya wana kibarua kuhakikisha kuwa kuna amani wakati ambapo nchi hii inaelekea katika kipindi cha uchaguzi.
We note that peaceful and regular transfer of power is now an important part of our political tradition. We urge Your Excellency to rededicate yourself to this noble pledge.
Viongozi hao wametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kusuluhisha tofauti kati yao.
Political rhetoric arising from these differences does not augur well for peace and tranquility needed at this critical time of political transition. We therefore urge Your Excellency to do everything in your power to make peace with your deputy, such as you did with the then rivals in the aftermath of 2017 general election.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa baraza la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali Stephen Kipchumba Cheboi amewahimiza wanasiasa kukoma kutoa matamshi yanayoweza kuigawanya nchi hii.
We have targeted the political leadership because of the crucial role they will play next year, and the political leadership are expected to join us, make a commitment to the nation that you will uphold peace. We will trespass around the country to preach peace, talk to Kenyans. We inform Kenyans to reject political leaders who propagate hatred.
Cheboi amesema Wakenya wanapaswa kuvumiliana na kujiepusha na mtindo wa ghasia na upuuzaji wa sheria. Siku ya kimataifa ya amani huadhimishwa kila mwaka tarehe 21 mwezi Septemba. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.
Naam, shukran Safin kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwa waumini kutoka madhehebu mbalimbali katika kaunti ndogo ya Thika walishiriki matembezi ya maombi ya kilomita 2 kutoka kwenye kituo cha kibiashara cha Gatuanyaga kwa Waya kwa lengo la kutakasa eneo linalodaiwa kuwa na mapepo ambapo mauaji hufanyika mara kwa mara. Caroline Kamau ana maelezo kemkem.
Aghalabu kila lifanyikalo lina sababu yake na njia za kulidhibiti kamwe hazikosi. Kwa wakazi hao wa kaunti ya Kiambu kudhibiti hali hii ambapo watu wengi huangamia, lao lilikuwa ni maombi ili kuwanusuru.
Kumekuwa na mauaji hapa ambayo hatujaweza kuelewa mahali imetoka. Kumekuwa na mambo ambayo imefanyika, watu wanatoka nje ya Kiambu wanakuja mpaka mahali hapa wanafanya mauaji, watu wanauana kama familia, wanauana mahali hapa. So tukaonelea mahali hapa iko roho ambayo imetembea na ni mzuri. Hatuwezi maliza na sheria, hatuwezi maliza mambo ingine ambayo hayaonekani na macho ya kimwili. Diposa tukapanga tukawaita wachungaji na watu wa Gatuanyaga tuweze kulilia Mungu.
Kulingana na wenyeji, mwanaume mmoja aliuawa kinyama katika eneo hili. Hapa ni mahali ambapo pia mtoto wa gredi la 4 alipouawa karibu na Kwawaya.
Tunaweza tafuta suluhisho kwa serikali yetu, kwa wanapolisi wale wako kwa area hii, lakini hatujapata suluhisho. Lakini tukaonelea ni vizuri ya kwamba watumishi wa Mungu wakuje pamoja, wakaweze kuongea pamoja, tukaweza kuwa na kongamano ya leo, tukaweza kuomba pamoja.
Katika tukio jingine, mwanaume mmoja anadaiwa kumdunga kisu mkewe na mchana peupe, huku wakazi wakisema unyama kama huo unahitaji maombi kwa Mungu.
Wale ambao wanatenda maovu Kutoka mahala ambao tumeketishwa pamoja na Kristo Yesu, tunawapatia hizo siku ambao tumesema 21, na sio hatima ambaye atazidi kutokea mahala hapa Gatuanyaga. Kwanza tunaomba haya mambo yote yaishe mahala hapa.
Caroline Kamau nikiripotia Darubini.
Naam, tunaendelea kukemea hayo mapepo yaliyopo eneo la Kwawaya. Na kufikia hapo mtazamaji, ndipo tunatamatisha Darubini ya Channel 1 hii leo. Utafiti utakuwa unaupata pia hapo kesho ambapo Boni atakuwa amerejea inshallah. Lakini utafiti wa leo ni kukuambia kuwa ukiendelea kutazama Darubini utaendelea kupata taarifa kwa kina. Nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara amekuwa ni Ann Wangechi. Kuwa na usiku mwanana.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design in soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlock.